Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV? Karibu tena katika mastori ya town. Bwana tuendelea na mwendelezo.
Yeah. Kama kawaida.
Mwendelezo wa mambo ambayo yanazidi kumeki headline kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mimi naamini kabisa mpenzi mtazamaji wa Bongo Live uko poa. Uko poa kabisa mahali hapo ulipo, uko fresh kabisa.
Kwa yuko shwari unajua eh?
Tunasema jana bless sehemu ulipo, au sio? Kitu pekee ambacho naomba nikukumbushe tu ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hebu hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini hiyo andikwa subscribe.
Yeah.
Kisha baada ya ukibonyeza itokea alama ya kengele, Alafu unaibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications. Na kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga tayari na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update.
Yo. Kuweza kupata update ya
Yes, kila tunapokupostia video tu mpya, au sio?
Yani vile vitu vitamu, yani anakuwa wa kwanza kupata vile vitu vitamu kutoka Bongo Live TV.
Yes, vitu vitamu. Unapata raha ya moyo kutoka Bongo Live TV.
Yeah, kulikoni tena tusanue bana.
Bwana, story ni nyingi sana, mambo ni mengi sana.
Hayawezi akakosa Bongo.
Mambo ni mengi sana ndugu zanguni.
Hapa si ndo Bongo bwana.
Bwana, sasa bwana, timu nzima ya WCB Wasafi bwana, kama tunavyofahamu huwa haishi familia nzima ile.
We, familia ya vioja.
Yaani tunasema kuanzia baba, mama, yani mpaka mjukuu ni watu ambao
Wanayo mambo eh.
wana mambo bwana, wana mambo.
Hivi unajua kwamba ukichukua idadi ya followers kwenye page ya Instagram kutoka familia WCB, saa ukija ukalinganisha na idadi ya followers kwenye Instagram kwenye familia ya Konde Gang.
Konde Gang.
Konde Gang ni sawa sana jeshi la mtu mmoja ambaye ni Chibu, ambaye sasa hivi namba yake inasema kama M11 na upuzi.
Yes, Chibu. Bwana, na upuuzi huko kwa hiyo.
Sasa sijajua kwamba hawa watu wanatumia kigezo hiki kuendelea kufanya yale mambo yao makiki makiki,
Yale mambo yao makiki makiki. Yaani unajua sasa hivi wanasema kwamba yani familia ya WCB bwana imekuwa ni kama familia ya Kardashian Bongo.
au sio? Yeah, of course, familia Kardashian all the way from USA huko.
Keep up with Kardashian, kwamba hao ndo from USA, kwamba sasa ndio wakina Kardashian wetu kibongo bongo hapa, maana wanazidi kutupa burudani sisi mashabiki wanazidi kutupa burudani zaidi, maana tunazidi kufuatilia zaidi na kujua kipi ambacho kinaendelea ku make headline.
Na sio za kitoto. Sasa tuwasogeze.
Sasa bwana, tukusogezee sasa kitu ambacho kime make headline mitandao ya kijamii kutoka upande wa huko huko Usafini, tunapaita Usafini kule.
Yeah. Usafini. Usafini alafu tunaikitaga usafini unaitwa manyamatusi. Kwamba ni watu ambao wanakukaa na mayuda.
Yani ukipata component ya binadamu wote wanapatikana Usafini, Yuda, nani, nani, component zote.
Kwa hiyo mimi sasa hivi nawaita mayuda, unajua.
Yani bwana, Usafiri application.
Yaani wanakukubali dakika 0 alafu wanakukataa dakika 0.
Bwana, RAYVANNY Viban Boy KA Chui.
Vivan Boy aka Chui from Mbuga ya Wasafi.
Bwana, amemake headlines ndio ya kijamii bwana kwa kitu ambacho amekifanya watu wengi hawakutarajia kwamba inakuwaje RAYVANNY.
Yeah, of course, yeah, of course.
Unajua miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisifika sana kwamba ni watu ambao wana nidhamu fulani hivi, wanajiheshimu, watu ambao wana maskendo skendo sana kutoka WCB ni RAYVANNY.
Ambao nidhamu sana, yeah, sana. Aha, ni Chui.
Ni mtu ambaye anaonekana yupo serious sana na kazi. Sasa watu wanasema kwa hiyo na kulikoni leo hii na yeye ameona kwamba nimekuwa kimya sana bwana.
Pale si ndo WCB. Wazee wa mataito.
Wazee bwana title bwana. Bwana RAYVANNY amefanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi kwa sababu na kibaya of course kwa namna yote ile ya story, maana story ilivyoanza imeanza tunafahamu kwamba RAYVANNY na mzazi mwenzake sasa hivi ambaye zamani alikuwa ni mke wake.
Na kibaya kichwa ni kibaya. Fani mzazi mwenzake ambaye ni Faith, yeah. Ilikuwa ni mke wake.
Faye mke wake, unajua ilikuwa ilifikia hatua kipindi tuonaga picha zile tayari inakuwa ni ndoa.
Hivi walifunga ndoa? Walifunga ndoa au ndoa ya kiserikali kwamba ukikaa mpaka miezi 6 nini? Ni hakuwa ni ndoa.
Hapana, unakumbuka kipindi hicho bwana, ziwahi kuonekana picha za ndoa ya kidini kabisa. Kipindi cha sasa lakini ikakosa udhibitisho kama mbona kama ni picha tu video ile.
Itakuwa ilikuwa video ile bwana. Walikuwa na shoot.
Lakini all in all ni kwamba ni mzazi mwenzake na wana mtoto mmoja ambaye anaitwa Jaydan.
Anaitwa Jada.
Sasa tunafahamu kama bwana
Moja dogo ambao ni handsome boy kichizi. Ukiangalia moja wa watoto ambao watoto wa ma celebrity ambao ukisema kwamba wana muonekano, na amekuwa ni miongoni mwa watoto ambao amehusishwa kwenye tuzo nyingi sana za watoto katika swala la dressing na nini na nini Afrika. Jada amekuwa ni miongoni mwa yeah.
Ni moja hapo, yes of course, ni moja ambaye ana photogenic. Katoto.
Alafu sijajua kama kale katoto kamechukua uzuri kwa Mama yake.
Bwana, tuacha.
Basi sawa, tuendelee.
Bwana, story iliyopo kwa sasa hivi tunafahamu kabisa kwamba watu wawili hawa sasa hivi wamebaki wanafanya inaitwa co-parenting.
Yeah, co-parent.
Wanashirikiana kulea mtoto wao lakini walishaachana.
Wewe unakosea, tuseme kwamba wawili hawa wameshatemana. Yaani kiufupi wamefanya nini?
Wametemana kwa kitu pekee baki ambacho kinabaki kuunganisha ni mtoto.
Wametemana. Ni mtoto.
Sasa FAHYVANNY bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram tumeona ameposti picha ya RAYVANNY, anaonekana yupo studio anaendelea kutengenezea ngoma studio yake.
Instagram. Picha ya RAYVANNY akiwa kama sehemu ya studio hivi, kutengeneza vyombo.
Unajua hivi karibuni ni story tutakuletea pia.
Vyombo hayo.
Hivi karibuni mimi RAYVANNY anatarajiwa kufungua studio lebo yake kubwa Sound of Africa.
RAYVANNY kufungua lebo. Okay.
Ameshaita Sound of Africa kubwa kidogo ambaye kipost tutakuletea studio kiundani zaidi.
Ndo kile kipande kidogo cha amekiposti.
Hebu kwa sasa hivi tuendelee kwanza na hii.
Ila sema umenigusa sana hapa kwenye kipande kadogo.
Tutakuja story kadogo. Sasa tarudi.
Sasa kwanza kwa hiyo ina maana kwamba WCB wote sasa hivi kiumeni ni watu wa co-parent.
Kilichofanyika kwanza. Watu wa bwana.
Anaanza bosi alafu nasikia naye Chui naye ni co-parent.
Anaanza bosi wanafuata. Co-parenting.
Alafu kibaya zaidi co-parent ni ya kibongo bongo kwamba FAHYVANNY yuko bongo.
Ni ya kibongo bongo. Ah, wewe. Sasa bwana, kilichofanyika ni kwamba FAHYVANNY bwana aliposti hiyo picha ya RAYVANNY. Baada ya hapo akambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema kwamba mume wangu.
Alafu sio tu caption hiyo, akadondoka na makopa kopa, alafu na hashtag kukubwa.
Ili aone ikabidi amtagi kabisa mwenyewe RAYVANNY.
Hiyo ni hashtag sasa Rayvanny Vivan boy.
Bwana ikitokea bwana akasema umenitagi,
Sasa lilikotokea lichui wewe. Umeyataka mwenyewe.
kwa sababu nataka nione.
Mwenye kulifind, mwenye kuligeti.
Nimeona sasa nakuja na kukuja. Bwana.
Alichokifanya RAYVANNY Boy baada, I mean Vanny Boy baada ya kupewa tagi, baada ya ile post ya picha yake kupostiwa na baby mama, unaelewa, mzazi mwenzake FAHYVANNY ametoka huko, yani sijui katokea wapi, yani sijui ndo alikuwa studio kweli, maana akaja na mtusi mzito huo.
Hai. Inasikitisha, inatia huruma.
Alafu
Tusikitike kwanza.
mimi sisikitiki.
Inasikitika kwanza maana
Mimi sisikitiki kwa sababu si ndo familia inayotupa burudani. Hii ni sehemu ya burudani.
bwana RAYVANNY bwana alikuja akajibu akamwambia kwamba delete my pictures.
Mimi nikisema BASATA atakuwepo nyuma, TCRA hapo.
BASATA TCRA, si tupo chini TCRA bana, TCRA unasikia na sisi akatukuta kutukuta.
Ni TCRA.
Hebu ngoja tusifike huko, lakini my pictures.
Ila alisema delete money.
Kiujumla utaangalia mwenyewe kwa sababu ame post, ame comment, japokuwa ni kitu ambacho unajua kwanza, yani kwa msanii mkubwa kama RAYVANNY kitu kama hicho, na afu kisingizie mzazi mwenzake, yani is like kama vile yani sasa yani kwa nini afanye hivyo?
Utaangalia mwenyewe. Hii imebeba taswira gani kwanza kwa msanii mkubwa kama RAYVANNY?
Ni kitu ambacho kimetoa maswali mengi sana. Watu wameanza kuwaza kwamba jamani, kwamba wamefikia hatua hii kweli, kwamba hata kama ni uadui ndio umekuwa hatua hii kweli.
Umekuwa mkubwa kiasi hicho basi.
Lakini inaonyesha wazi kwamba FAHYVANNY bado ana mapenzi ya dhati na RAYVANNY.
Alafu Chui kama design haelewi hivi.
Chui design fulani kama haelewi, yani hataki kabisa.
Alafu unajua nini sasa? Sasa wale watu ambao wako opposite, ambao wanaokinzani na FAHYVANNY, basi wameenjoy sana na hii post. Unajua kwamba FAHYVANNY ni mtu ambaye amekuwa akiwaoshea sana wenzie, unajua, oh mimi ndo napendwa, oh mimi RAYVANNY wa kwangu, oh kamekwenda kamerudi.
Sana sana sana.
Sasa nashangaa tu jamaa Chui spidi 100 kama amemwona swala katikati ya mbuga, kaja na mtusi mzito.
Zito kamkana wazi wazi. Sasa stories zinakuwa nyingi na watu wengine waenda mbali na kusema huwezi jua.
Ngoja nilie kidogo. Inasikitisha, inasikitisha sana.
Of course ni jambo ambalo linatia huzuni, ni huzuni kwa kweli.
Sasa kwa mfano labda tungesema kwamba Jeda amekuwa ni mtu ambaye anaweza akasoma na anapitia vitu kama hivi kwenye social network, ingekuwaje kwake?
Of course ni kitu ambacho pengine unajua hivi vitu vinaishi, hivi vitu vinaishi kwamba hata asipoona leo atakuja kuvionyesha kwamba huu ndio ulikuwa uko ni taswira gani.
Kwamba unaelewa? Hata sipo, hata kuna siku atakuja kuona. Sasa itatengeneza taswira gani kati yake yeye na babake? Kwa sababu mama yake aliposti kwa mapenzi. Labda tuseme mtazamaji wa Bongo Live TV atakuwa naye ana chake cha kuweza kukizungumza.
Ana maoni kwamba hili swala unalizungumziaje?
Si unajua labda sisi tusilikabe sana.
Hebu tusilikaze sana, hebu tukuachie uhuru. Hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu sisi tunapita nayo kuweza kutuambia inasikitisha au sio?
Yeah. Sema inasikitisha.
Hebu tuambie ni jinsi gani ambavyo wewe unalichukulia. Bwana, hii ni Bongo Live TV na nachokuomba tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hakikisha kwamba Unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini kwa subscribe ili uweze kuwa sehemu ya familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya, au sio? Bwana, hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro.
Bila kumsahau Mnyamwezi mzee wa kupekenyua maudaku mafukunjufu Tino the Dragon D Dark Dura Mnyama. Usisahau kusubscribe, lakini pia kudondosha comment yako, alafu baadaye tutakwambia utatufuatilia kwenye Instagram page yetu, tutakudondoshia kwa jina gani, Shout out sana.
au sio? Yep. Mpaka wakati mwingine.